Unajitia jeuri. Sasa nakwambiaje, ile mi simu naipata kivyo vyote, kwa njia yoyote, iwe kihalali iwe kinini, naipata ile simu. Sasa wewe tutajua.
Basi ipate.
Ah.
Basi ipate.
Nitaipata simu.
Utaipata?
Yuko nyumbani kwenu hapo, unajiona unatamba.
Eh.
Unatamba.
Mimi nisikilize ndugu yangu, nasikia. Mimi hata ukinikuta njiani, sio kwamba nalinga eti nipo kwangu utawala. Kwanza natupa fimbo, njoo, njoo. Sio kwamba namna gani vipi? Wewe mimi nakumudu, unasikia? Wewe mimi nakumudu. Wewe mimi nakumudu. Njoo. Kwanza mimi nakupiga nikiwa ni sina nguo. Mimi nakupiga wewe bila nguo kabisa. Mimi nakumudu. Mimi wewe nakumudu. Unasikia? Njoo. Unadhani mimi hapa nyumbani? Njoo, mimi nakumudu wewe.
Kazi. Sasa sijui nikwambie karibu, si wewe ndo nikaribishe mimi.
Vyovyote sawa tu, kwa sababu mimi naweza nikaa mguu wa kutoka, wewe kaa mguu wa kuingia. Unaweza ukanikaribisha wewe.
Ah, karibu.
Asante. Nimefika sana muda hapa, nimekaa we, nimevumilia. Kumbe wote hampo hapa. Bahati nzuri ndo nakuona wewe.
Nilitoka mara moja nienda kwenye mizunguko yangu, si unajua tena.
Ah, na kama unavyojua mimi, yani saizi tumbo langu limeshakizoea chakula chako kabisa yani. Eh.
Kwa hiyo kwamba wewe sasa hivi mkazi ushajiwekea ratiba kwamba chakula chako ni hapa.
Utaratibu, utaratibu. Mbona kakako naye alikuwa anaelewa hilo? Ana moyo wa ukarimu, ananikaribisha kila muda hapa.
Ah, kumbe unakuja na kutuona.
Eh, nakuja na kuwaona.
Sawa, lakini sasa kaka hayupo.
Kaka yupo.
Hayupo na hana ratiba ya kurudi mapema, yaani nahisi atarudi usiku, yaani atachelewa. Kwa hiyo mi naomba hivi kaka akiwa hayupo tuishi kama ambavyo tulikuwa tunaishi zamani. Wewe hutaki kuwepo hapa kipindi ambacho kaka hayupo. Mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja hapa, au sio tu hapa, hata barabarani. Kwa hiyo ukiwa kaka umeona hayupo, wewe unashika njia unaondoka. Mi sitaki kabisa fujo, yaani sitaki kabisa, kwa sababu nafanya hivi kwa ajili ya kujilinda mimi na mtoto wangu. Sitaki yani pressure pressure, sitaki maugomvi ugomvi. Naomba tu ujiepushe na uniepushe na mimi kwenye hili.
Usiseme wewe na mtoto wako, sema najiepusha na madhara asimkute mtoto wetu. Mbona unanitoa mimi kwenye mtoto wako? Eh, si mtoto wetu pia jamani.
Sawa, ni hivyo hivyo, ni hivyo.
Eh, yaani usizungumze mengi. Ukizungumza hivyo vingine mimi unaniumiza sana moyo.
Na kitu kingine sasa kikubwa, kaka anajua kila kitu.
Wewe, Minashi, umemwambia kila kitu?
Nimemwambia kwa sababu yeye ni mtu mzima, mimi nisingeweza kumficha kila kitu.
Minashi, una haka kabisa wewe. Kwa tulikubaliana vizuri tu.
Yule ni mkubwa, wewe unahisi hawezi akakaa akahisi kwa muda wote ambao mimi na yeye anatuona?
Hawezi akahisi, wewe si umemwambia ndo maana amejua. Unadhani mtu anaweza akahisi tu chochote?
Basi ndio hivyo, mimi nishamwambia kaka anajua kila kitu ambacho kimetokea kati yetu. Kwa hiyo sasa huwezi jua saizi atakupokeaje au itakuwaje. Kwa hiyo bado inazidi, unatakiwa uwe makini zaidi na kuja hapa.
Atanipokea vizuri tu, yaani wewe ni hofu yako tu. Eh, basi unaona muda mpaka wote ananichekeaga hapa ananikaribisha.
Ah bana mkazi, mimi niko ndani acha nikapumzike.
Yaani ndo unaniacha hivi hivi jamani. Minashi. Yaani mwanamke kweli sio wa kumwamini. Yaani kizazi hiki cha digitali analeta mambo ya kwenye Adam na Eva.
Umeni Tia nini sasa?
Kaa kwanza Mboneke, kaa kwanza.
Ehe. Umenitia nini?
Sasa Mboneke, wewe mwenyewe unajua kabisa hii issue ipo kwa serious, mimi na Minashi. Ah, mimi nakuja tena naongea na wewe, unatoa tena unaenda kumpelekea wife. Sasa Mama Juma kila siku ikiwa mimi naongea na wewe kitu unaenda unamwambia. Unafikiri ya mambo kweli yanaweza kaisha?
Kwani nisikilize. Wewe haiwezekani kila mimi nikikupa ushauri kwamba mwache mke wako utaki. Mwache mke wako utaki. Haya, leo hii unakuja tena kwangu sijui unaomba ushauri, sijui sasa ndio unaniuliza kwamba okay, kwa nini mimi namwambia haya, wewe una uhakika kwamba mimi yale maneno sijui ya nini wewe na Minashi mimi nimemwambia mkeo, una uhakika huo? Na wewe kuna nisikilize, nisikilize Zuberi, nisikilize, unasikia?
Mboneke,
Naomba hapa tustaniane, sawa? Na mimi nimekuja hapa kwa heshima yako tu, lakini toka siku ile mimi ulishanikata vibe. Unajua sina hamu na wewe. Sikutaka hata nikutane na wewe, maskini, imagine. Haya, leo hii unaanza kusema sijui okay, umemwambia yale pale maneno. Na kuna kipindi rudi nyuma ulisema mke wangu ana tabia ya kuoteshwa. Haya. Je, kanitaja kwenye huu hapo msala kwamba sijui Mboneke ameniambia hivi, kanitaja?
Yeye kutaja hajakutaja.
Kaoteshwa.
Lakini sasa mambo tumeongea mimi na wewe tu, hamna mtu mwingine nilimwambia.
Kaoteshwa, mke wako kaoteshwa. Ukasemaga mke wangu, kuna kipindi nikakuulizaga nikasema, je, amenitaja mke wangu? Mke wako kanitaja mimi? Ukasema mke wangu ana nyota ya nani? Ya Yusufu yule mzee wa ndoto. Ukasema mke wangu huwa anaota. Sijanitaja.
Hajakutaja.
Sasa
Lakini hili jambo siwezi kabisa nikafikiria kuna mtu mwingine nikamwambia. Hata haina haja ya kufikiria kwamba kaota au la. Mimi tulikaa, mimi na wewe kama hivi. Tulikaa, tukaongea. Tena mimi nilikuwa nahitaji ushauri kama unavyosema. Ajabu nashangaa tena yeye anakuja ananiambia maneno ambayo mimi na yeye tumeongea. Unafikiri mimi nianze kufikiria nani kasema hivi? Na sijaongea na mtu mwingine yoyote. Wewe ndio ulienda kusema Mboneke, umeenda kumwambia wewe.
Aisee, Zuberi. Acha nicheke. Wanyakyusa anasema tukuseka tukukangala.
Unanitukana.
Umejuaje? Okay, Zuberi, issue ni kwamba mimi kila siku nakwambia Zuberi, mwache mke wako. Mke wako anakupa stress. Mke wako anakupa stroke. Mke wako anakupa pressure. Okay, imagine Zuberi, wewe Zuberi wa zamani sio Zuberi huyu. Umeanza kuwa na stress yule pale mke wako. Mwache mke wako. Aya, umepungua size kwa sababu ya yule pale mke wako. Mama Mwajuma huyu. Kwa sababu gani? Mama Mwajuma pia hana haka. Kila kikutana nacho anakwambia, kila kikutana nacho anakwambia. Imagine. Na mimi naongea ni kwa sababu nakupenda wewe Zuberi. Yule pale anataka kuharibie wewe future yako. Ndio anasema kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma, lakini sio mwanamke yule. Yule ndio anafanya wewe uwe maskini. Kwa sababu gani? Na kuibia siri ambayo wewe ulikuwa hujui. Hela unazomwachia au basi ni vile tu utakaki kunisikiliza. Mimi na vitu vingi, kichwa kina vitu vingi.
Mboneke, mimi siku ile nilishaongea na wewe tayari kwamba kumwacha Mama Mwajuma sio kusuluhisha hili swala.
Naam.
Mimi nahitaji kumuoa Minashi. Ushaelewa? Ninavyohitaji kumuoa Minashi kwa sababu pia dini inaruhusu. Sio swala la kumwacha eti Mama Mwajuma alafu tena nimuoe Minashi. Nimwache Mama Mwajuma kwa nini? Na wale watoto
Mama Mwajuma unamwacha umwache?
simwachi, nahitaji kumuongeza Minashi.
Aya. Aya bwana.
Mboneke.
Sasa ulikuwa unaniitia nini? Na siku nyingine Zuberi, unasikia? Ndakuja nikuchape vibao na utaamini. Mambo ya kuniitia hapa kumbe haya, hutaki kumwacha mke wako. Mimi unaniitia wa nini sasa? Unaniitia kwani kufanya nini? Unaniita mimi wa nini? Unaniita kufanya nini Zuberi? Zuberi, mimi kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuniita kwenye vilinge kama hivi, sawa? Iwe mwanzo hadi mwisho, yani sitaki kabisa hayo mazoea, unasikia? Mwanalizaya wewe. Tena.
Ah, mimi sitaki kabisa hayo mambo. Mchezo wa kwanza alichukua Juli. Sasa hivi imefika mchezo wangu mnaanza kuniambia afu mkitegemea mimi kuna vitu natakiwa nichukue. Sitaki ujinga.
Yaani sitaki ujinga, hela yangu naitaka. Nataka hela yangu. Kesho mapema asubuhi nipate hela yangu. Kuna vitu nataka ninunue shoga yangu, si unajua. Huu mchezo nimeupania. Mchezo nimeupania, asikwambie mtu. Mama mwizi!
Nani mwizi? Nani?
Wewe umenibia simu yangu.
Mi mwizi, we mwizi?
Naomba simu yangu.
Yaani siwapi hii simu mpaka mletee simu yangu.
Naenda kumwambia Zuberi.
Na ukamwambie sababu iliyokufanya mpaka nimechukua simu hii.
Naomba simu yangu jamani, nilikuwa naitegemea hiyo jamani, naomba basi.
Nitakupa simu yako ukinipa simu yangu.
We kaka, kuwa na huruma basi, naomba simu yangu, lakini mbona hivyo? We kaka, naomba basi simu yangu.
Ukiniletea simu yangu nitakupa simu yako.
Kwani mimi ndo nimechukua simu yako?
Nataka simu yangu.
Wewe naomba simu yangu we kaka. We kaka. Ah, simu nyingine ndio hiyo nilikuwa nategemea kesho nipokee mchezo, sasa ameshabeba.
Ah, friji langu bovu.
Usiniambie, ina maana Kaina ndo anaongea maneno hayo yote?
Habari ndo hiyo hapo, nakwambia huyo Kaina anavyojitapa huko anajimwambafai. Na kwa taarifa yako, huyo Kaina kasema kila ambapo utakuwa unajisogeza kwa mpenzi yoyote yule pale lazima aingilie kati, lakini kikubwa amesema Jitu yeye hawezi akamwacha yule pale mpenzi wako Jitu. Kwa taarifa yako amesema eti Jitu ndo anampenda zaidi kuliko wewe. Huyo huyo Kaina huyo.
Hivi Kaina anapataje nguvu ya kuzungumza maneno kama hayo? Yaani baada ya kuwa na huyo Jitu ameona itoshi tena anajigamba kwamba nikiwa na mpenzi mwingine tena atakuwa naye.
Sasa je, nakwambia sijui ndo hivyo hapo, eti wewe nasikia eti ndo umelivagamua. Nakwambia ataenda na wewe sambamba barabara. Hatari. Sasa kwa taarifa yako Kaina kasemeje? Na hakuogopi. Unasikia, atakufanya kitu kibaya wewe. Mpaka mwenyewe nikawa naogopa.
Kaina rafiki yangu kipenzi ambaye nilimwamini.
Huyo huyo.
Kwa hiyo licha ya kufanya mavarangati yote hayo nikajua labda ametulia, aje hata niombe samahani, yaani bado anaendelea kujigamba. Sasa sikia nikwambie Mboneke.
Na
Mimi Angel unavyoniona hapa, nitamfanyia kitu kibaya ambacho hatokaa kasahau kwenye maisha yake yote. Yaani nitahakikisha kila mtu anajua hicho kitu ambacho nitamfanyia ni mimi ndo nimemfanyia. Watamkuta dampo anaokota makopo.
sasa wewe ndo Angel ninayekujua sasa. Wewe ndo Angel ninayekujua. Yule lazima umpe adabu, umwadhabishe ili aheshimu kutembea na mabwana za watu. Aache kutembea na mabwana za watu. Imagine, yule ni rafiki yako kipenzi. Si ni kipenzi?
Ndio, ndipo sijui hapo.
Anatembea na mpenzi wako. Kwa hiyo inamaanisha wewe ulivyokuwa unaviona kwa mpenzi wako naye ameviona. Sasa hapo sijui tena, ni ile siku nilikuwa nasikia vua vua, inamaanisha wewe ulikuwa unamvua nguo na yeye amemvua nguo mpenzi. Aibu inaniuma, inaniuma Angel, ile ni aibu, ile ni aibu.
Hebu Mboneke acha kuongea hayo maneno, inatosha sasa. Yaani kwa nini Jitu amenizalilisha hivi jamani?
Unaona kazi hiyo? Sasa mbona umemwacha nanili? Mbona umemwacha hivi hivi? Huyo ndo Kaina. Angel. Sasa mbona umemwacha? Mimi nikajua wewe hapa ndo unataka valanga. Ndio maana nikawa nacheka nasogea hivi ili niache ulingo wazi.
Mboneke, hii sehemu iko wazi sana, siwezi kumfanyia kitu chochote, ila ninakuahidi nitafanya kitu ambacho hata kaka sahau kwenye maisha yake.
Na
Yaani nitaweka historia ambayo
sasa wewe hapa mbona hujamfanya chochote? Mimi Angel mbona unaninanili? Wewe hapo ungemfanya, ile eneo ndio liko wazi lakini watu hawapiti. Ungempiga hapa.
Mboneke, kumpiga haitoshi.
Na
Yaani swala la kusema eti sijui nimpige, yaani nimpige tu haitoshi. Natakiwa kufanya kitu ambacho hata kaka nisahau kwenye maisha yake. Siwezi kusema kwamba eti nimpige tu afu nikasema nimemwadhibu kwa alichonifanyia. Sio kweli.
unataka uache kovu.
Sio kovu tu. Yaani nitafanya kitu ambacho kila mtu atashangaa na itakuwa fundisho kwa wanawake wote.
Maskini. Lakini hapa mimi angepita, unasikia si vile amepita, ungemkaba shingo, sawa? Aidha mimi ungesema tu labda nisaidie, tungempiga, tungemrusha huko. Wewe vitu anapokufanyia Angel, Black Angel, Angel, unaanza kunizalau, si ndio? Umeanza dharau.
Ah. Ndio maana Kaina anaku anyway.
Wewe ndo hii.
Ndo mzigo huu hapa. Mimi nilivyokuambia kwamba nitafanya kitu. Ndo hivi sasa nikajiongeza, nimpata mzigo. Sema nini, jana nimekutafuta kichizi, nimehangaika kila sehemu afu sikuoni, simu zenyewe ushiki mwanangu. Ndio maana nimekuletea, nimeuchukua mzigo jana huu hapo. Ila kwa huu mzigo najua lazima wanirudishie simu yangu.
Na mimi nikajiongezeje, nikasema huyu bwana nimwache kwenye matatizo. Akiwa kwenye matatizo ndo atajiongeza zaidi jinsi gani anafanya.
Lazima nijiongeze kwenye matatizo kama wewe ambavyo utajiongeza kwenye matatizo yako.
Alafu sasa mimi mwenza zako jana mambo yakaenda bagala shagalaba bagala. Nimeenda kwa kina Minashi kule, Minashi naye kanichenjia. Kwa hiyo hapa mwenzako niko kwenye matatizo pia. Sielewi.
Haya, sawa, mimi nishajiongeza kwenye matatizo yangu na utajua utajiongezaje kwenye matatizo yako.
Ah, wewe niache, matatizo si ya kwangu. Mimi si ndo naishi na matatizo. Utajua jinsi gani na solve. Alafu wewe bado kinda. Unajua kinda? Kinda cha njiwa kile kinacholishwa na mamake. Wewe ndo kinda sasa. Mimi niache, mimi najua jinsi gani nitafix.
Safi.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba tunza.
Unajua
Tunza.
sawa, mimi ndaitunza. Unajua kitu kimoja ni kwamba sisi madalali na matatizo ni part and parcel. Yaani tuko
Sasa ukiniongelea Kiingereza kwani ulinisomesha?
yani ni mgongo na mbavu.
Mgongo na mbavu.
Ehe, sisi na matatizo ni mgongo na mbavu. Kwa hiyo kila siku tunafanya kuyasolve matatizo kama kwenye madalali tunavyofanya, kama tunavyouzia watu vitu vya uongo, tunavyofanya vile michezo. Kama hivyo mwanangu, kwa unajua utayasolve vitu vyako mwenyewe.
Sema wewe ukitoka kwenye matatizo unakuwa na furaha, una amani na nini, lakini ukiwa kwenye matatizo unakuwa kadogo kama kapiliton.
Kwa nini sifurahi? Hii ni furaha. Hii ni amani, maana saizi nitapata chuma langu na nitapata njia ya kumkomoa yule mshikaji yule. Yule MC atajichanganya.
Safi. Mimi napenda unavyojiamini kiasi hiki. Na maneno yako yanazilisha kabisa wazi kwamba nginga nginga ukikutana naye sha sha unatoboa.
Kwa hili pila Zuberi lazima amuue. Nikipata tu simu yangu, zile video namuonesha, atamuua. Sisi alikutoa ngeo, anamuua yule sasa.
Wewe. Wewe.
Mboneke. We Mboneke. We Mboneke. We Mboneke. Mimi nakutafuta huko mwenzako, nimepata majanga, umejilaza hapo umestarehe tu. Hebu amka huko, mimi na majanga mwenzio na sijui nafanyaje.
Nini tena jamani, mbona unaniamsha?
Hivi unamkumbuka yule lasi mwenye dread dread yule, si ndo dalali, si ndo nani yule?
Wewe nani? Ah, nanili mke wetu. Baby, nini tena huko jamani?
Unaona sasa ujinga wako. Nina majanga, unamkumbuka yule dalali lasi mwenye minywele nywele yule? Kanipola simu.
Anaanza tena kukufuatilia?
Sasa sikia, kanipola simu akaniambia hivi, siwezi kurudisha simu yako mpaka mrudishe simu yangu mliochukua wewe na bwanako.
Anaanza tena kukufuatilia yule?
Hata sijui nafanyaje. Shachanganyikiwa mimi, sijui nafanyaje.
Sasa yule unasikia dawa yake yule, ngoja kwanza. Baby, au tumpeleke polisi tukamshtaki?
Be. Polisi haisaidii. Unajua ile simu yangu. Haya, akipeleka kwa Zuberi inakuwaje? Akamwambia Zuberi, Zuberi atajua haya umechukua simu yangu. Yako iko wapi?
Au tumpeleke kwa Zuberi?
Wewe. Haya, akisema tumechukua simu yake, unajibu nini? Unataka kumjibu Zuberi? Wewe nimekuletea hizi taarifa, ufanye unavyojua baba. Kisije kikanuka. Haya matatizo yote haya umeniingizia wewe. Umenisababishia wewe.
Sio mimi, si mapenzi yetu, mapenzi yetu mimi na wewe, manake ndo yameingiza kwenye huo hapo msala, si mapenzi yetu baby.
Hamna cha mapenzi yetu sasa hivi. Nishachanganyikiwa, nishachanganyikiwa hapa. Sikiliza. Cha kufanya, tumia akili yako, tumia ubunifu wako. Mimi nakujua ni genius. Mimi naondoka, nimemwacha Zuberi nyumbani. Naondoka. Nachotaka ni jibu.
Na nini unasikia? Sasa hapa wewe hapo si inamaanisha yeye sisi tukae mimi na wewe tufikirie tunafanyaje hilo swala.
Yaani hapa kuna kukaa kufikiria tena mimi na wewe. Wakati simu ameshachukua na simu yake tunayo sisi. Tumia akili, nachohitaji jibu. Mimi naenda kwa Zuberi baadaye.
Na nini? Lozi? Lozi? Mke wetu? Lozi? Sasa mimi nifanyaje?
Kwa hiyo bwana ni kama hivyo, lakini pia kwenye huu dalali tunakutana na changamoto nyingi sana. Kuna hicho kiwanja kila nikimpeleka mteja nakuta kimejaa maji.
We.
Nikikosa mteja nikienda kukiangalia nakikuta hakina maji, yani ni kikavu. Ndio.
Kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hizi kazi zenu nao kumbe kunakuwa kuna changamoto nyingi sana.
Bwana, kuna changamoto. Bwana, kuna maluelue, kuna uchawi huko, acha tu.
Au mnalogwa?
Sio tu kulogwa, tunawindwa. Ni vita juu ya vita.
Na wakati unasoma hakukufundishwa namna ya kupambana na hizi changamoto?
Mwalimu aliruka hiyo mada.
Aliruka
Aliruka hiyo mada kiukweli, hakuna chochote kama kuna hiyo. Kuna mtu alishatukalisha? Hakuna.
Inaonekana wakati wa hiyo mada wewe ulikuwa umelipa ada.
Hapana.
We dalali, nishakwambia kuhusu hapa. Hamna kuja hapa. Bado unakuja. Nitakupasua.
Hivi unamuelewa huyu? Unamuelewa?
Hii mara ya mwisho nakuonya. Usije ukaja hapa tena. Nimefanya mwanzo tukaongea, tumeelewana, hakuna kuja. Leo tena nakuja na kukuta hapa. Asa wakati mwingine sitaongea tena. Nikija hapa nitafanya action.
Wewe Zuberi, unaongea nini?
Nyamaza. Huyu kila siku anapokuja hapa naona kabisa dalili mbaya. Iko kiumbe ni damu yangu mimi. Nishamkanya sana kuhusu hapa, bado anakuja. Hii mara ya mwisho nakwambia. Nikikukuta hapa takuumiza. Sitaki discussion yoyote hapa. Wewe nitakupasua.
Blaza, hivi unamuelewa huyu? Yaani ananyoshea kabisa kidole cha puani, ananyoshea mimi kweli? Yaani huyu Zuberi huyu.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Friji langu bovu.
Friji langu